Mpendwa, karibu katika maisha ya watakatifu leo tarehe 28 Juni, Mtakatifu Ireneo wa Lyon, askofu na mfiadini. Hatujui sana habari za maisha ya Mtakatifu Ireneo aliyezaliwa mwaka 130 karibu na Smirna, Uturuki. Aliwatangulia Wakristo kwa mwenendo wake mtakatifu, akashirikiana kama kijana na Mtakatifu Polikapo katika kazi za kueneza Injili. Alipokuwa mtu wa makamo, Ireneo alisema kwamba alitunza mafundisho ya Polikapo sio katika daftari lakini katika moyo wake, kwani mambo tunayofundishwa katika ujana yanabaki rohoni. Kwa kuwa alijifunza sana maandiko matakatifu na maarifa mengine, Mtakatifu Ireneo aliweza kushindana na wazushi au wafitini wa dini. Walimwogopa kwa sababu ya akili zake. Mtakatifu Polikapo alimtuma kwenda kumsaidia Mtakatifu Potino, askofu wa Lyon, Ufaransa. Ilikuwa kama mwaka 177. Padre Ireneo alipofika huko alishindana kwa uhodari na wafitini wa dini waliotangaza kokote mafundisho yao ya uongo. Mtakatifu Potino alipouawa, Ireneo alimfuata katika uaskofu wa Lyon. Alisumbuka sana katika kuthibitisha imani ya kweli dhidi ya mafundisho ya uongo wa Wagnostiki. Aliandika vitabu vingi kwa kuingia katika imani ya kweli. Siku zile ilitokea dhuluma kwa Wakristo. Kaisari Septimi Severi alitangaza amri ya kuwaua Wakristo wote. Kwa amri yake mji wote ulizungukwa na askari wakiwa na mapanga mikononi. Waliingia katika nyumba za Wakristo. Wakristo wengi walikufa hali wakiwa mashahidi wa Yesu Kristo. Mapokeo ya historia yanasimulia kwamba Ireneo pia alikufa mfiadini mwaka 200 au 202. Watakatifu wa Afrika tarehe 28 Juni: Watakatifu Theodorus, Pastafus, Titirus, Pasimus, Fescus, Plutarchus, Serenus, Simerus, Orion, Dioscorus, Tubanus, Potamiona na Marcela wafiadini Misri, Fabianus, Felix, Arion, Capitulus wafiadini Afrika ya Kaskazini. Mpendwa, usisahau kulike na kusubscribe Magesa Channel kuendelea kupata zaidi maisha ya watakatifu. Asante.